Wapendwa, tena tunawasalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa pamoja nasi tangu tulipoamka asubuhi mpaka tumefika tena wakati wa usiku ambapo watu wengine wameanza kujiandaa kwa ajili ya kupata usingizi. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo ametupa. Jana tumekuwa kwenye mada kuhusu hatari ya kutosoma vitabu, na kwa kweli tuligundua kwamba watu wengi wamepotea kwa kuwa hawasomi maandiko kulingana na mujibu wa kitabu cha Mathayo 22:29 kilichosema kwamba Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Tulisoma pia kwenye Qur'ani, ukisoma sura ya 22 aya yake ya 72 maelezo inasema kwamba kwa watu kutosoma Waislamu wako kwenye hatari kwa sababu hawasomi nini? Maandiko. Kwa hivyo wakisoma maandiko watakuwa kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu anastahiki tukitende, ili kwamba tupate ufalme wa milele ajapo mara ya pili. Sasa siku ya leo tulisema kwamba tutaingia kwenye part 2. Part 2 ni kuhusu hatari ya kutosoma vitabu. Part 2 ni kuhusu shaka. Sasa tunataka tuingie moja kwa moja, na kabla hiyo wacha tupate maombi kwa ufupi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupa ili tujifundishe. Tunakualika wewe pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Sasa leo watu wa Mungu, tungependa kuingia kwenye kitabu cha Qur'ani. Tukiuliza, je, kitabu hiki chenyewe kina shaka? Ili kwamba kipate kutupa taarifa na muktasari, ili tupate kujua, je, kama hakina shaka, nani ako na shaka, ili kwamba kitusaidie tupate kuelewa na jinsi ambavyo ya kujua kile ambacho Mwenyezi Mungu anahitaji tukifanye. Kwenye Qur'ani 2 inaitwa Suratul Bakara 2:2 inasemaje?
Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Naam. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
ni uongozi kwa umchao Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo kulingana na kitabu kitukufu Qur'ani inajishuhudia kwamba kitabu hiki hakina shaka, hakina shaka kabisa. Lakini wanadamu wana shaka. Kwa nini wao wana shaka? Ni kwa sababu wengi wanakiri wa kwamba wanamcha Mwenyezi Mungu ambayo hawamji Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye anamcha Mwenyezi Mungu anapata kuongozwa na kitabu hiki ili apate kujua yaliyo maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wanashaka kuhusu jambo gani? Maana kitabu hakina shaka, lakini wanadamu wako na shaka. Sasa tuulize kitabu, je, kuna uwezekano kwamba Waislamu wana shaka? Na shaka hiyo ni kuhusu jambo gani? Kitabu kinaitwa Qur'ani 19:88, inaitwa Suratul Maryam 19:88. Msomaji, inasemaje?
Kwenye 19:88 Qur'an tukufu inasema, na makafiri husema
Naam. Ehe. Na makafiri husema,
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
amejifanyia mtoto, bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa.
Kwa kusema hivyo, zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo.
Kwa kusema hivyo, wakati mwanadamu anasema kwamba kulingana nao wanaitwa makafiri, wanaposema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, wamefanya jambo ambalo linaleta machukizo kulingana na kitabu cha Qur'ani. Sasa swali la kwanza, je, hawa ambao wanaitwa makafiri ni akina nani? Na ni wakati gani ambao watakuwa wamekufuru? Zaidi ya Qur'ani 5:80 inaitwa Suratul Maida 5:80. Je, makafiri ni akina nani? Ni Wakristo si jinsi Waislamu wanadai, ama kuna wengine ambao wanaitwa makafiri?
Qur'an inasema naam,
Inasema hivi kwenye 5:80 Quran tukufu, utaona wengi katika wao Mayahudi wanafanya unafiki
ehe, utawaona wengi katika wao Mayahudi wanafanya unafiki na waliokufuru,
na waliokufuru, makafiri wa Kiarabu.
makafiri wa Kiarabu. Kumbe makafiri si wa Kristo, makafiri walikuwa Waarabuni, mahali ambapo Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa ili kuonya. Kwa hivyo wale walikuwa wakisema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, lakini Wakristo hatusemi Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, bali sisi huwa tunasoma kila ambacho Biblia inasema tunakikubali. Sasa hebu tuulize, kwa nini Qur'ani inakataa kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto, wakati tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, wanadai kwamba tunafanya mambo ya kukufuru. Ukisoma Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 101 inaitwa Sura Turunisan, inasema Sura Anam, inasemaje?
Kwenye 6:101 inasema yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Naam. Ehe. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi.
Inamkinikaje awe na mwana
Inamukinikaje ama inawezekanaje awe na mwana?
hali hana mke?
Kwa hivyo swali ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza, je, inawezekanaje huyu ambaye anaitwa Subhana wa Taala, huyu ambaye anaitwa Allah awe na mwana wala ana mke? Kwa hivyo kulingana na Mtume Nabii sallallahu alaihi wasallam, alihitaji kuona Mwenyezi Mungu akiwa na mke ndiye atarajie kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuwa na mwana. Lakini Mtume anasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi pasina ruhusa. Yaani Mwenyezi Mungu yeye aliumba mbingu na ardhi bila ruhusa ya mtu yeyote, bila kukuwa na mwanamke, bila kukuwa na mtu ambaye anampa mashauri. Yeye mwenyewe aliamua kusema kwanza, wacha mbingu iwe na ardhi iwe, nayo ikawa. Kwa nini? Kitabu cha Qur'ani 2:117 inasemaje?
Kwenye 2:117 Quran tukufu, bimana inaitwa Suratu Bakara 2:117 inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi
Naam, inasemaje? Ehe, naam. Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi pasina ruwaza,
pasina ruwaza, na anapotaka jambo basi
na anapotaka jambo basi uliambia tu kuwa.
uliambia tu kuwa, nalo huwa.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya ya Allah. Anasema kwamba yeye akihitaji jambo, akihitaji kitu chochote, aendi kwa duka kununua, aendi kwa supermarket, yeye aendi kwa soko. Akihitaji jambo lolote analiambia kwamba kuwa, nalo linakuwa. Sasa tuulize swali, kama Mwenyezi Mungu yeye akihitaji jambo huwa analiamrisha liwe na linakuwa, je, kupata mtoto nayo itamchukua wakati? Itakuwa kitu kikubwa kwake? Hapana, kitakuwa rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaida yake ana uwezo mkubwa. Ndio Waarabu wanasema Allahu Akbar, kwamba Mwenyezi Mungu ni mkuu, ni mwenye uwezo. Kwa hivyo akihitaji jambo, ahitaji mke, akihitaji mtoto, yeye anasema kuwa, naye anakuwa. Je, huyu ambaye anaitwa Isa, ambaye ni Masihi, ambaye ni Yesu, ambaye ni Jesus, je, yeye alipatikana vipi? Ili tuone uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba hahitaji mke, bali yeye anahitaji kusema na jambo linakuwa. Kitabu kinaitwa Qur'ani 19 tuanzie 18 hadi 19, wakati malaika Jibril ametumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kwa Mariamu, anasemaje?
19:18 Quran tukufu Suratu Maryam inasema Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
Naam. Ehe. Inasema Mariamu akasema, Hakika mimi ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe na wewe.
mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamwogopa Mungu basi
Ikiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu basi ondoka uende zako.
ondoka, nenda zako. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Watu wa Mungu, maneno haya ya Allah ni maneno ambayo yana hekima. Qur'ani inasema kwamba huyu ambaye anaitwa Jibril, Jibril ni malaika Gabriel, alitumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini alipofika kwa Mariamu alifika akiwa na sura ya mwanadamu mwanaume. Kwa hivyo alipokaribia Mariamu, kwa sababu Mariamu alikuwa mwanamke mwenye heshima, mwanamke ambaye alijihifadhi, mwanamke ambaye hakupenda uzinifu, mwanamke ambaye hakukuwa ameolewa, ni mwanamke ambaye alikuwa bado ana mipango ile ya kufanya kitu ambacho kinaitwa kuolewa na Yusufu. Lakini malaika alipomjia akamwambia kwamba samahani, mimi ninajikinga kwa Mwenyezi Mungu Mola wako, ninaomba kama unamuogopa Mwenyezi Mungu uniondokee. Kwa sababu Mariamu, kwa nini akamkemea huyu malaika? Ni kwa sababu malaika alikuja kwa sura ya mwanadamu mwanaume, na kwa sababu hii Mariamu akajua kwamba mwanaume yeyote akija kwa mwanamke pengine ni kumtongoza. Ndio maana tunaona Mariamu anamkemea akaondoke. Lakini malaika wakati aligundua kwamba Mariamu ni mwanamke mwenye heshima, ni mwanamke mwenye anamcha Mwenyezi Mungu, ambaye anatufundisha kwamba wanawake pia wa duniani wanastahili wamuige Mariamu, wawe na heshima, wajihifadhi mpaka siku ambao watakaoolewa wapate waume sawa. Hiyo ni taarifa ambayo unaipata kwenye Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani inatufundisha kwamba wakati Mariamu amekutana na malaika, alimkemea malaika akaondoke. Lakini malaika akamwambia kwamba samahani, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amenipa habari nikuambie kwamba amekupa mwana mtakatifu. Kumbe mwenye ameleta ujumbe ni malaika, na ameleta ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na amesema kwamba ampe Mariamu mtoto, na huyu mtoto ambaye atakayezaliwa ataitwa mwana mtakatifu. Kwa hivyo mwana huyu akiulizwa, je, wewe mwana wewe ni wa nani? Atasema ni wa Mariamu ama atasema ni wa Mwenyezi Mungu? Bila shaka atasema ni wa Mwenyezi Mungu. Mariamu akiulizwa mtoto huyu ni wa nani? Ni wa malaika ama ni wa Mwenyezi Mungu? Atasema kwamba malaika akaniambia amepatiwa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bila shaka mtoto huyu atakuwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini hebu tuulize Qur'ani. Wakati Mariamu alielezewa na malaika maneno haya, aliyakubali ama aliuliza swali gani? 19:20 inasemaje Qur'ani?
Inasema, akasema, ninawezaje kupata mtoto
Naam. Akasema, ninawezaje kupata mtoto
hali hajanigusa mwanaume yeyote
hali hajanigusa mwanaume yeyote?
kwa njia ya halali?
Kumbe huyu malaika alipomwambia Mariamu kwamba amepata neema, atapata mtoto mtakatifu, aliuliza swali, je, ninawezaje kupata mtoto na hali mimi sijawahi guswa na mwanaume yeyote? Kumbe Mariamu kama mwanadamu kama wewe na mimi alijua kwamba ili apate mtoto lazima aguswe. Ndivyo hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kitabu cha Qur'ani 6:101 alisema, inawezekanaje, inamakinikaje Mungu awe na mwana ali hana mke? Kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba ili mtoto apatikane lazima mwanaume aguse mwanamke. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hahitaji kugusa mwanamke, anahitaji kuambia mwanamke kwa neno la kutamka kwamba saa, na yeye akasaa. Hebu tuulize sasa Qur'ani, je, wakati Mwenyezi Mungu amempa ujumbe huyu Mariamu kupitia malaika, malaika alimwambia mtoto huyu atapatikana kivipi? Qur'ani 3:45 inasemaje?
Inasema kwenye 3:45 Quran tukufu, bimaana Suratu Al-Imran, inasema hivi: kumbukeni waliposema malaika,
Naam. Naam. Inasemaje? Ehe. Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu,
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
ya kumzaa mtoto bila mume, bali
bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake
kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake.
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
La kukwambiaje? Na wewe? Watu wa Mungu, maneno haya ni muhimu sana kwa msomaji, mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, mtu ambaye amehifadhi neno moyoni mwake, mtu ambaye ananyenyekea. Qur'ani inasema kwamba kumbukeni jinsi malaika walivyosema, wewe Mariamu, Mwenyezi Mungu amekujalia habari ya kumzaa mtoto pasina kuingiliwa, kwa kutamka tu neno saa na wewe ukazaa. Kumbe mtoto ambaye anaitwa Isa amesaliwa kwa tamko la neno. Kumbe Mwenyezi Mungu hakufanya usinifu na Mariamu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametakasika, afanyi usinifu, bali yeye kwa kupata mwana, kwa kupata jambo lolote, kwa kufanya lolote, yeye kazi yake huwa anatamka, anaamurisha. Ndivyo hivyo alivyoamurisha Mariamu, akapata kumzaa mtoto anaitwa Isa ama anaitwa Yesu ama anaitwa Masihi. Huyo ni mtoto wa Mwenyezi Mungu kulingana na Qur'ani tukufu. Hebu sasa tuulize Qur'ani, je, ni akina nani ambao wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Je, ni Wakristo ama Mwenyezi Mungu kwanza? Kitabu cha Qur'ani 2:10-116, maelezo yake inaitwa Tanibi, inasemaje?
Kwenye 2:116 Quran tukufu inasema hivi: Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa mtoto wa Mungu
Naam. Wakristo wanamuita Isa mtoto wa Mungu
kwa sababu eti Mwenyezi Mungu
kwa sababu eti Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe.
amemwita mwanawe.
Nani kamwita mwanawe? Mwenyezi Mungu. Wakristo wanamuita Isa mtoto wa Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshatangulia kumwita mwanawe. Kwa sababu sisi tunamcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tumemuhifadhi Mwenyezi Mungu moyoni mwetu, ndio maana tunafuata mienendo yake, tunafuata nyayo zake. Kwa sababu yeye amemwita mwanaye, sisi ni nani tukose kumwita mwana wa Mungu wakati yeye amesema kwamba Isa Masihi ni mwanaye? Masihi si mwana wa Mariamu, Masihi si mwana wa Wakristo, bali ni mwana wa Mwenyezi Mungu kulingana na vitabu vitukufu. Sasa ninataka turejelee kwenye Biblia takatifu pia tukaulize maswali haya ambayo tumeuliza Qur'ani na imejibu. Je, kulingana na malaika wakati alileta ujumbe kwa Mariamu, alisema huyu mtoto ambaye atakayezaliwa atakuwa wa nani? Kitabu kinaitwa Luka 2 aya yake ya 35. Kitabu inasemaje?
Inasema kwenye 1:35 Luka Mtakatifu inasema, malaika akajibu akamwambia,
Naam. Ehe. Malaika akajibu Mariamu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu,
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Kumbe Qur'ani kusoma Suratul Maryam 19 aya 19 ilisema mwana huyu ambaye atasaliwa ataitwa mtakatifu, na huyu ambaye amesema maneno hayo anaitwa Allah kupitia malaika. Na kwenye kitabu cha Luka 2:35 kimetukuhakikishia kwamba mtoto ambaye atasaliwa ataitwa mwana wa aliye juu, na mwana huyo atakuwa mtakatifu, na mwana huyo si mwingine bali anaitwa Yesu Kristo, ama anaitwa Masihi, ama anaitwa Isa kwa lugha ya Kiarabu. Sasa hebu tuulize Biblia, je, ni mashahidi wangapi ambao tunahitaji ili tuthibitishe Kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Yohana 8 aya yake ya 17, Biblia Takatifu inasemaje?
Yohana Injili 8:17 kwenye kuandika 8:17 Yohana Injili, nayo inasema hivi:
Andike inasemaje? Ehe, inasemaje?
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli.
Tena katika Torati yenu imeandikwa kwamba ni nini? Kwa hivyo kulingana na Torati ambayo ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanaamini kwamba ilipatiwa Nabii Musa. Torati ilipatiwa Nabii Musa. Kwa sababu hiyo, Torati hiyo inasema mashahidi wawili wakitoa ushuhuda kwa jambo lolote, jambo hilo linachukuliwa kwamba ni ukweli. Sasa tuulize Biblia, je, tunahitaji mashahidi ambao watathibitisha na waseme hakika huyu anaitwa Masihi, huyu anaitwa Isa ni mwana wa Mungu? Hebu tuanze na Masihi mwenyewe, Isa mwenyewe. Je, wewe Isa, baba yako ni nani? Ili yeye mwenyewe atuelezee nasi tupate kukubali maneno ya Isa. Kitabu kinaitwa Yohana 8:54 inasemaje? Yohana 8:54 inasemaje?
Inasema hivi kwenye Yohana Injili 8 aya yake ni 54, nayo inasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Naam. Ehe. Inasemaje? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu,
utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu
hanitukusaye ni Baba yangu.
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Watu wa Mungu, sikia maneno haya ya Isa. Isa anasema maneno haya, watu wa Mungu wapendwa, Waislamu watukufu, kwamba yeye mwenyewe akijitukuza utukufu wake si kitu, lakini ako na yule ambaye anamtukuza, anaitwa Baba yenyu, ambaye mwamwita Mungu wenyu. Kumbe Mungu ndiye baba wa Yesu, na wakati Mungu atakuwa baba wa Yesu, inamaanisha Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo hebu tuulize, wakati Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu, Mayahudi walisema nini? Kitabu ambacho kinaitwa Yohana 10:36 inasemaje?
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Naam. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, nyinyi mnamwambia unakufuru eti kwa sababu?
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na wakati yeye mwenyewe alikiri kwa kinywa chake kwamba yeye ni mwana wa Mwenyezi Mungu, mwana wa Allah, mwana wa Subhanahu wa Ta'ala, Wayahudi walisema kwamba amekufuru. Kumbe Waislamu ndugu zetu wamejifundisha kutoka kundi la Wayahudi. Wayahudi walikataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, lakini Yesu hakukataa yeye si mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu hakukataa kwamba Yesu si mwana wake, lakini wanadamu wa kujifundisha kwa Wayahudi wamekataa kwamba Yesu si mwana wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi tusije tukawa miongoni mwa kundi lile ambalo linakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu, wakati vitabu vinashuhudia kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo ni sehemu ya shahidi wa kwanza. Shahidi wa pili, tuulize mitume. Mitume, nyinyi mumekaa na Isa kwa miaka 3.5 hivi mkijifundisha kutoka kwake. Je, nyinyi mwasema Yesu ni nani? Kitabu cha Mathayo 10, Mathayo tusome 14 aya yake ya 33 34 nasemaje?
Inasema hivi, nao walikuwamo ndani ya chombo,
Naam. Wanafunzi walikuwa ndani ya jombo
wakamsujudia wakisema,
wakamsujudia Yesu wakisema,
hakika wewe u mwana wa Mungu.
hakika wewe u mwana wa Mungu. Pigia mstari msomaji na msikilizaji, hakika. Hakika ni jambo ambalo halina dukuduku, ni jambo ambalo halihitaji utafiti zaidi ya hayo. Hakika wewe ni mwana wa Mungu. Hawa ambao wamesema maneno haya wanaitwa mitume, mitume ambao wanaitwa wanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi hao wa Yesu, ukisoma kwenye Qur'ani Utakuja kugundua kwamba hawa ndio wale waliosema watamfuata Isa nabii ili kwamba wapate kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ukisoma kwenye Qur'ani, ukipata nafasi, soma kwenye Qur'ani 5 anzia 52 53, ina ujumbe huo. Sasa tumepata kwamba kulingana na Isa mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu. Tumepata mitume ama wanafunzi wake wanasema hakika Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Sasa tuulize, je, wewe ambaye unaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala unasema Yesu ni mwana wa nani? Kwenye kitabu cha Mathayo 17 aya yake ya 5, kwa sababu Waislamu wanaamini kwamba Isa akapewa Injili. Hebu tusome Injili yake tusikie anasema nini kuhusu huyu ambaye anaitwa mwana wa Mungu. Anasemaje?
Kwenye Mathayo 17 aya yake ni ya 5 inasema, alipokuwa katika kusema,
Naam. Yesu alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likawatia ufuli, na tazama
na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
huyu ni mwanangu mpendo wangu.
ninayependezwa naye.
Watu wa Mungu, sikiliza ujumbe wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwamba huyu ni mwanangu mpendo wangu. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Yeye mwenyewe alitoa sauti kutoka mbinguni. Kuna watu wengi katika ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanasema hapana, ile sauti iliyotoka kutoka mawinguni si ya Mwenyezi Mungu. Hebu tuulize sasa Biblia, je, sauti ambayo inatoka mbinguni, nani anakaa mbinguni pale? Kwenye kitabu cha Masaburi, Saburi, unajua Waislamu wanaamini kwamba ilipewa Daudi. Hebu tuangalie Saburi anasema nani anakaa mbinguni. Kitabu cha Saburi 115 aya yake ya 3 inasemaje?
Inasema, lakini Mungu wetu
Naam. Lakini Mungu wetu.
yuko mbinguni,
Kumbe Mungu wetu yuko wapi?
mbinguni,
Kwa hivyo sauti ile ambayo ilisikiwa ilitoka wapi?
mbinguni kwa Mungu.
Kwa nani? Kumbe Mwenyezi Mungu alisema Isa ama Yesu ama Masihi ni mwana wake mpendo wake. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba kulingana na Qur'ani, kulingana na Biblia, inatuhakikishia na inatufunulia kwamba huyu anaitwa Masihi kwa Kiebrania, anaitwa Isa kwa Kiarabu na anaitwa Yesu kwa Kiyunani. Huyu anaitwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi tunastahili tumkubali na tuamini kwamba hakika mwana wa Mungu wa pekee anaitwa Yesu Kristo, ambaye Yesu huyu kesho part 3 tutakuja kukupa kile kitu ambacho kinaitwa faida ya kuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu wapendwa, tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi, kwa kutusikiliza, kwa kutufuatilia. Ni kupitia masomo haya vitabu kuongea, utapata maarifa, utapata hekima, na zaidi ya yote utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Kwa hivyo tunakutakia amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na wewe. Na kabla hatujamaliza kipindi, ningemwomba Ustadhi Joshua apate kufanya dua kwa ufupi ili kwamba tumalize somo letu kwa siku ya leo. Majaliwa yake Mwenyezi Mungu, inshallah kesho tutakuwa na somo part 3 kuhusu faida ya kumwamini Yesu kuwa mwana wa Mwenyezi Mungu. Karibu Ustadhi.
Asante, tuombe. Tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa masaa haya. Asante kwa sababu neno lako imeweza kupeperushwa na imeweza kueleweka vema. Zaidi ya Bwana, tunakuomba tena zidi kutupatia moyo wa kukubali ukweli na kuweza kuishi katika ukweli, na ukweli utatuweza kutuweka huru. Zaidi ya Bwana, tena msikilizaji na mkabidhi mkononi mwako katika njia ya kipekee, mpatie hekima na maarifa zaidi, ili kwamba aweze kufahamu japo mara ya pili sisi zote tuweze kurudi katika uzima wa milele. Tembea nasi katika kila jambo, yote ambayo bado tujaomba utatuombea kiroho, ndio ombi letu katika Kristo Yesu aliye Bwana, ambaye ni mwombezi wetu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina. Asante.
Asante.